Naam, ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi, siasa. Leo hii jicho letu linaelekea kule nchini Tanzania moja kwa moja katika hili sakata ambalo linahusu wakina Mdee, ambako leo Jumatatu Mahakama Kuu ya Tanzania leo Jumatatu Julai tarehe 10 mwaka 2023 itaendelea na kesi ya wabunge 19 wa viti maalum waliofukuzwa wanachama katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo Halima Mdee dhidi ya chama hicho wanaopinga uamuzi wa kuwavua wanachama. Dar es Salaam. Kesi hiyo leo inatarajiwa kuendelea tena baada ya kusimama kwa miezi miwili tangu Mei 17 mwaka huu. Siku hiyo kesi hiyo haikuendelea kwa kuwa Jaji Cypriani Mkeha anayesikilizwa hakuwepo, kwani alikuwa kwenye semina ya majaji, ndipo ikapangwa kuendelea hii leo. Wabunge hao wakiwemo Halima Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema yani BAWACHA na wenzake 18 wamefungua shauri hilo Mahakama Kuu ya Masjala Kuu, wakiweza kupinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapito hayo. Wameweza kupinga hiyo swala zima la kufukuzwa wanachama, na kwa sasa kesi hiyo iko katika hatua ya mahojiano ya bayana ya mawakili wa wakina Mdee ambao ni Ipilinga Panya aliyoko Mwamanenge na Edison Kiratu na Emmanuel Ukashu wa ujumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema. Okay, hiyo ni kesi hiyo inatarajiwa kuweza kunguruma hii leo, na pamoja na mambo mengine, mahojiano hayo yanahusu na uhalali wa utaratibu wa uliotumika kuwavua wanachama kina Mdee. Hivyo tayari mawakili hao wameshamhoji mmoja wa wajumbe hao Dr. Azaveri Lwaitama, na wengine wanaotarajiwa kuhojiwa ni Sylvester Masinde, Lucy Moleli, Mary Floriani, Joachimu Francis na Joseph Mushi na Maurida Anna Komu na Ahmed Rashidi Hamisi. Okay, naam. Awali jopo la mawakili wa Chadema linaloongozwa na wakili Peter Kibatala lililoomba mahakama ikaelekeze Mdee na wenzake 7 katika yao 19 wafike mahakamani ili kuwahoji kuhusiana na ushahidi wao walioutoa katika kiapo chao. Mbali na Mdee, wengine waliotajwa walikuwa ni Nusrat Hanje, Esther Matiko, Esther Bulaya, Grace Tendega, Jessica Kishoha naye Cecilia Pareso na Hawa Mwaifunga. Hata hivyo, mawakili wa Chadema waliamua kufunga mahojiano bila kuwahoji Mdee, Bulaya na Matiko licha ya kuitwa. Katika kesi hiyo wanapinga uamuzi wa Baraza Kuu la Chadema kutupilia mbali rufaa zao za kupinga uamuzi wa kamati kuu kuwafukuza wanachama kwa tuhuma za kuapishwa kuwa wabunge bila ridhaa ya chama. Kamati kuu iliwavua wanachama wa chama hicho ilikuwa ni Novemba tarehe 27, walikata rufaa Baraza Kuu na kupinga uamuzi huo wa kamati kuu, lakini Baraza Kuu katika uamuzi wake Mei 11, 2022 kulitupilia mbali rufaa hiyo. Na baada ya uamuzi huo Baraza Kuu kutupilia mbali rufaa yao, ndipo wakakimbilia mahakamani ambako kwanza waliomba na wakapata kibali kufungua shauri hili. Na wanapinga uamuzi wa Baraza Kuu pamoja na mambo mengine, wakidai kuwa hawakupewa haki ya kusikilizwa ambayo ndiyo haki ya msingi. Hiyo ni sakata ambalo linaenda kuzuzuma hii leo kule jijini Dar es Salaam, ambako kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena baada ya kusimama Kwa miezi mitatu tangu Mei 17 mwaka huu. Siku hiyo kesi hiyo haikuweza kuendelea kwa kuwa Jaji Cyprian Mkeha amesikiliza hakuwepo, kwani alikuwa kwenye semina ya majaji, ndipo ikapangwa kesi hiyo kuweza kuendelea hii leo. Okay, na wabunge hao wakiwemo Halima Mdee ambaye alikuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA na wenzake 18 wamefungua shauri hilo la mahakama kuu ya masjala kuu wakipinga kufukuzwa wanachama kwa utaratibu wa mapitio ya mahakama. Kwa hiyo kwa sasa kesi hiyo iko katika hatua ya mahojiano bayana ya mawakili wa wakina Mdee, Ipilinga Panya naye Aliko Mwamanenge naye Edison Kiratu na Emmanuel Ukashu wa ujumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema.